Ya afya. Tuna zahanati moja tu katika kijiji hiki ambalo ni zahanati ya mission ya Jimbo Kuu la Songea. Kanisa lilianzisha shule ya msingi ambalo saizi ni ya serikali, lakini lilianzishwa na wamishonari. Baadaye kanisa kwa kuungana na wanakijiji wameanzisha shule ya sekondari ambalo tumekabidhi pia serikali. Kanisa linaungana na jamii kufanya maendeleo mbalimbali. Kama mwaka huu vijana wa kanisa walijitolea kutengeneza barabara ili watu wasife katika kijiji hiki ambalo lina tatizo kweli kwa sababu ya miundombinu ya barabara. Walitengeneza wenyewe kwa kutengeneza mifereji kupitisha maji. Kwa hivyo wanajitolea vijana wa kanisa pamoja na watu wazima kwa mambo mbalimbali ya kujenga taifa hili. Bila kanisa kijiji kingeshakufa, lakini kanisa lina michango ya elimu na huduma ya jamii. Asante.
Pengine tuambie Father, kwa kuwa huko hapa kijiji kina changamoto gani hasa ambazo unaona kama zitapatiwa ufumbuzi mnaweza mkapiga hatua kubwa zaidi?
Changamoto tunazo katika kijiji hiki, kwanza kabisa ni miundombinu ya barabara. Ya pili, hatuna mawasiliano, hatuna mtandao wowote, hatuwezi kupiga simu. Simu tunazo, lakini kwa ajili ya tochi na redio tu.
Kwa hiyo wananchi hapa wana simu, lakini
Wana simu nyingi tu, lakini kusudi wapige simu wanaenda kilomita 32 kutoka hapa, na wanatumia nauli ya kuenda huko ni shilingi 15,000
kutoka hapa. Kwa hiyo wanaenda, yani wanaenda kilomita 32 kwenda kupiga simu.
kwenda kupiga simu, na nauli ni 15,000 kwa ajili ya kupiga simu ya dakika 2. Ni kikubwa sana. Changamoto ya tatu, kwa sababu ni kijiji kidogo wanaingiliana, tuna tatizo la kiafya. Idadi ya wanaoathirika na ugonjwa wa ukimwi ni wengi kwa sababu wanazunguka hapa hapa. Lakini walau kupitia zahanati yetu na mafundisho ya kanisa tunajaribu kuwasaidia ili watoke katika hali hiyo. Ya nne ni imani potofu. Kwa vile kijiji hiki lipo mbali na vijiji vingine vyote, bado wanaamini ushirikina na wapo rahisi sana kudanganyika, kwa sababu wengi hawajasoma, wanaishi mashambani. Tunajitahidi kuwafundisha ili watoke katika imani hiyo, kwa sababu chanzo cha maendeleo yote ni elimu. Bila elimu hawatapiga hatua, lakini ni wajibu wetu kuwalinda na kuwafundisha kikamilifu.